Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem, na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Wito umetolewa kwa waumini wa kanisa kufanya kazi kwa bidii ili kusogeza kazi ya Mungu mbele. Waumini wa kanisa waaswa kujifunza masomo ya AMR ili kufikia jamii ya Kiislamu. Katika habari za kimataifa, zaidi ya watu 27,000 wabatizwa kwa mikutano ya mtandaoni nchini Mexico. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya watoto Morogoro mjini yatoa santuri muonekano. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania Mchungaji Mark Walwa Malekana amewataka waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato kufanya kazi kwa bidii ili kuifanya kazi ya Mungu isonge mbele. Tunaungana na Hussein Karia kwa taarifa zaidi.
Hapa ni katika kanisa la Waadventista wa Sabato Ikwidija, hapa katika mtaa wa Kisesa wilayani Magu mkoani Mwanza, ambapo mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania kanisa la Waadventista wa Sabato Mchungaji Mark Walwa Malekana ndiye mnenaji katika sikukuu hizi za vibanda. Anaeleza umuhimu wa kufanya kazi, lakini pia kumshirikisha Mungu katika kazi ambazo zinafanyika.
Kama unataka kufanikiwa kwa yote, najua hapa kuna wafanyabiashara na mnataka kufanikiwa, muanzishe viwanda, mfanye mambo mbalimbali. Nataka kuambia, kama unataka kufanikiwa, fanya kazi yako pamoja na Mungu. Niliwaambia jana siri moja tu. Ya kwanza, siku 6 fanya kazi, utende mambo yako yote. Chapa kazi kwa siku 6. Fanya kazi kwa juhudi na maarifa, tena kazi zenye maana. Halafu mpe Mungu zaka na sadaka. Fadhili kazi ya Mungu. Fadhili ujenzi wa makanisa. Fadhili ujenzi wa shule. Fadhili vitu mbalimbali vya ufalme wa Mungu. Ninakwambia, kama Yakobo utakuwa ulitoka kwenu na fimbo tu, na sasa Bwana atakubariki vya kutosha.
Kuhusu swala la baadhi ya watu kuzembea na kutokufanya kazi kama inavyotakiwa, Mchungaji Mark Walwa Malekana anatoa wito kwa jamii kuhakikisha kwamba inafanya kazi ili kuepukana na wimbi la umasikini.
Mtu mzima, kijana mzima ana ndevu miaka 30, kutwa nzima pool. Na wengine wanaenda kwenye duka la muuzaji, kuna benchi. Hapa Afrika kila duka lina benchi, maana wenye kukalia mabenchi ni wengi. Nchi zingine huwezi ukakuta benchi, ni duka tu mall kubwa, mnaingia mnaenda. Hapa ni benchi. Kwa hiyo natoa wito kwa Waadventista kokote mliko, fanya kazi sasa na Mungu. Fanya kazi siku 6. Ukitaka kufanikiwa kwa mambo yote, mambo ya kiroho, mambo ya familia, mambo ya kila jambo, fanya kazi kwa juhudi na maarifa siku 6. Acha kuzurura.
Mchungaji Beatus Mlozi naye ni mwenyekiti wa jimbo la Nyanza Kusini kanisa la Waadventista wa Sabato. Anatumia fursa hii kwa washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania, lakini pia wanaopatikana katika jimbo la Nyanza Kusini kuendelea kushiriki katika sikukuu hizi za vibanda, kwani hii ni sehemu ya ibada na ni sehemu ya ukuaji wa kiroho.
Mafundisho ya kiroho yaliyofundishwa hapa yamekuwa makini sana, ukijumuisha masuala mazima ya kukua kiroho, kijamii, maendeleo ya kanisa, watu kujitegemea, kufanya kazi kwa bidii. Hivi vyote vimekuwa msaada sana kwa kanisa la Mungu, hasa wakati wa mafundisho ya makambi ya mwaka huu. Zaidi ya yote, mambo ya Image change, mabadiliko ya kitaswira yamekuwa mambo muhimu yaliyokuwa mbaraka na yamekazwa sana katika mikutano yetu, na kwa namna hiyo tunamshukuru Mungu ya kwamba baada ya mikutano hii kutakuwa na mabadiliko makubwa ya kiroho, mabadiliko ya kuhusika katika matoleo. Tukiwa katikati ya msimu huu wa sikukuu za vibanda, wito wangu mkubwa, watu wahudhurie mafundisho, watakayojifunza wapate kuyafanyia kazi, na watakapofanyia kazi yatakuwa mbaraka kwa familia zao na mambo yote yatakwenda vizuri kuliko namna ilivyokuwa zamani. Watu wanahudhuria katika sikukuu za vibanda lakini hawafanyi kazi inayofundishwa. Masuala ya kaya na familia, masuala ya vijana kujitegemea na kufanya bidii katika kazi zao, masuala ya mazima ya kujitegemea, hayo yote yakifanywa kazi, watu watakwenda kubarikiwa na wataona baraka za Bwana.
Kwa upande wa mchungaji wa mtaa wa Kisesa, Swita Elias Stevens, anaeleza vile ambavyo kambi hili la mtaa huu wa Kisesa limekuwa na tija, ikiwemo mafundisho mbalimbali ambayo yamedumu kutolewa na wanenaji wa mikutano hii.
Napenda tu nikushuhudie ya kwamba mtaa wetu wa Kisesa umepata faida kubwa. Kwa nini? Mafundisho au mahubiri ambayo ameyatoa yamekusudiwa, alikuwa amelenga katika kufungua mpangilio wa akili, yani mindset za watu. Tunapotembea na Mungu, tutambue ya kwamba swala la kutembea na Mungu, hatutembei na Mungu tu katika mambo ya kiroho peke yake. Tunatembea na Mungu katika mambo ya kiakili, tunatembea na Mungu katika mambo ya kiroho, tunatembea na Mungu katika mambo ya kimwili. Wito wangu kwa washiriki wa kanisa hili katika mtaa wetu, la kwanza, kusikia na kupokea na kutekeleza vinaweza vikawa vitu viwili tofauti. Na ndio maana Biblia inasema tuwe wasikiaji lakini pia watendaji. Kwa wito wangu kwa washiriki wa kanisa katika mtaa wa Kisesa, conference yetu na hata katika union yetu na mahali pengine popote pale wanaponisikiliza, wito wangu kwa kweli ungekuwa kwamba tufike mahali tuwe watendaji wa neno, si wasikiaji tu, kwa sababu kusikia peke yake hakuwezi kukatusaidia, isipokuwa kama tutasikia na kutenda, hiyo ndio itaboresha maisha yetu, itatuamsha, itatutengenezea mtindo wa maisha mpya ambao una maono yanayotuelekeza katika kufanya mahusiano makuu zaidi na Mungu.
Nao baadhi ya waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato walioshiriki katika sikukuu za vibanda walikuwa na haya kuzungumza kuhusiana na kile ambacho wamejifunza kwa takriban juma zima la sikukuu ya vibanda.
Na kimsingi ukijaribu kuangalia, tumekuwa tumebarikiwa sana na masomo yake, hasa somo linalojikita kuwaendeleza Waafrika na kubadilisha mtazamo wa akili zao jinsi ya umuhimu wa kufanya kazi tukiwa sisi kama Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo ni mbaraka wa kipekee sana.
Kimfano kwa mnenaji mkuu ambaye ni Pastor Mark Waro Marekana, ameelekeza zaidi katika kufanya kazi. Kwa sisi vijana ambao tunakaa kizembe, tumejifunza kitu kwamba hatutaki kukaa kaa tu hivi hivi.
Pia ninaomba au ninaalika na watu wengine tuendelee kuhudhuria katika sikukuu hizi za vibanda ili tuweze kupata mibaraka zaidi.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hapa ni katika kanisa la Waadventista wa Sabato Ikwidija lilopo katika mtaa wa Kisesa hapa wilayani Magu mkoani Mwanza, ambapo nyuma tu ya jengo hili la kanisa ndipo ambapo mikutano hii inafanyika, ambapo kwa takribani juma zima basi watu wameweza kubarikiwa na kile ambacho watumishi wa Mungu wamejiandaa nacho. Kutoka hapa wilayani Magu mkoani Mwanza, mimi ni Hussein Karia.
Naam, asante sana Hussein Karia kwa habari hiyo. Na mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Idara ya ushirikiano kati ya Waadventista wa Sabato na Waislamu, kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala, imeendesha semina kwa waumini zikiwa na lengo la kusisitiza umuhimu wa idara hiyo na namna inavyofanya kazi ndani ya kanisa. Tunaungana na Nakumbukwa Mbia kwa taarifa zaidi.
Allahi na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo wa mahabbatullahi wa sharikatu Ruhul Qudus na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu liana lahu limajidu uwe na kila mmoja wetu tangu sasa na hata milele. Salimun ala kulli kidisi bi Yesu almasihu rabbani, wasalimu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Sabti lkhairi, sabato njema.
Leo ni siku ya AMR, Adventist Muslim Relation, mahusiano kati ya kanisa la wasafiri wanaoelekea mbinguni na uzao wa Ibrahim kwa Ismaili.
Akizungumza na MBIU ya Kusini, mwenyekiti wa AMR kanda ya Dar es Salaam, Dr. Sylvester Nzumbi anawashukuru waumini wa kanisa la Wasabato Salasala kwa mwitikio waliouonyesha katika semina hizo.
Tunashukuru kwa mwitikio mzuri ambao kanisa limetupokea na waumini wametupokea, na kwa kweli baada ya kuweka wito wa kurudi mchana, tumeona mwitikio wa watu ambao wamekubali kuja kujifunza na kuendelea kusikiliza kile ambacho tulikileta. Na wakati tunaendelea kujifunza, tumeona mwitikio wa watu ni mzuri na watu wamehamasika, lakini pia wengine wana maarifa, wanahitaji kutiwa moyo kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo sehemu ambayo ninaiona bado inahitajika kuifanyia kazi ni sehemu ya kuwatia moyo watu wa Mungu, lakini pia kuimarishana katika maarifa ya kuweza kufanya kazi kwa Mungu. Na hili litafanyikaje? Hili litafanyika kwa kanisa kuwa na mipango endelevu ya kuendesha semina, lakini pia ya kuwaingiza kazini watu ili waweze kutumia maarifa ya semina waliopewa katika kazi huko katika maeneo maharia, huko wanapokutana na marafiki, kwa kutumia vitabu, kutumia vijuzuu, lakini pia yale ambayo wamejifunza.
Naye Bi Grace Selemani ambaye ni miongoni mwa wakufunzi anatoa wito kwa wanawake kujitokeza kwa wingi kushiriki katika kuwafikia wanawake wa dini ya Kiislamu.
Mwito wangu kwa wanawake wenzangu ndani ya kanisa, nawatia moyo kwamba wasiogope, tunaye shujaa ambaye ametangulia mbele, ametuma katika kazi hii, tukijitoa atakwenda na sisi. Lakini wito ndani ya kanisa ni kwamba kanisa pia viongozi watie moyo wanawake kwenda kuifanya kazi katika maeneo ya Waislamu. Nashukuru juzi Singida kulikuwa na semina kubwa, wanawake walielekeza namna kwenda kufanya kazi kwa Waislamu. Kwa hiyo bado nahimiza kwamba uwe ni mwito zaidi wa kuwatia moyo wanawake kwenda kufanya kazi katika maeneo ya Waislamu.
Aidha, ndugu Bernardo Mkamba, mratibu wa idara hiyo kanisani hapo, anamshukuru Mungu kwa mwitikio mkubwa ambao unatoa mwanga mzuri wa idara hiyo siku za usoni.
Kwa kweli nimefurahi katika programu ya leo ya MR. Tulikuwa na kipindi cha MR siku ya leo na nimefurahi washiriki wameitikia. Lakini sasa ni kuwaleta wenzetu wa upande wa mamdogo ili kujifunza pamoja na hatimaye warudi nyumbani. Kwa hiyo mpango mkakati nilionao katika mwaka huu wa MR ni kuandaa darasa ambalo watu tutaendelea kujifunza ili ikiwezekana watu waendelee kupeleka ujumbe kwa rafiki zetu na ndugu zetu wa upande wa Uislamu.
Akiwakilisha waumini wengine, Bi Lois Wanka anasema,
Mi binafsi nimefurahi sana na vipindi hivi kwa sababu mimi nilikuwa sijui ni namna gani ya kuwafikia, lakini kwa ajili ya vipindi hivi vya MR siku ya leo nimepata ujasiri wa kuwafikia Waislamu na kuwafikishia neno la Mungu.
Semina za AMR, mahusiano kati ya Waadventista pamoja na Waislamu zazidi kuwa na mchango mkubwa katika kanisa letu. Wito watolewa kwa watu wengi kujitokeza ili kujifunza, kupata elimu na uwezo mkubwa wa kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini pia wanawake wameaswa kujitokeza kwa wingi zaidi ili kuwafikia wanawake wenzao wa dini ya Kiislamu kwa ukaribu zaidi. Nikiripotia Mbiu ya Kusini, mimi ninakumbukwa Mbia.
Na asante sana Nakumbukwa Mbia kwa habari hizo. Na hivi sasa tunaelekea kule mkoani Morogoro ambako watu watano wamebatizwa katika mkutano wa makambi katika mtaa wa Chakwale mkoani humo, ambapo waumini wamehimizwa kuwa tayari katika kuyapokea mafundisho na kuwaelekeza wengine. Kutoka mkoani humo tunaungana na mwanahabari wetu Baraka George kwa taarifa zaidi.
Ni saa 2 usiku, safari imefungwa hadi eneo la mtaa wa Chakwale. Chakwale ni miongoni mwa mitaa ya jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ECT. Mtaa huu upo pembezoni kabisa mwa barabara iendayo Morogoro, Gairo, Dodoma. Hapa sikukuu za vibanda zimeendeshwa.
Wanawali watano wapumbavu ni wale wamo ndani ya kanisa hili la Bwana, Hawataki kukana nafsi zao, wanataka maisha yao wafanye kama wanavyotaka. Hata maonyo ya Bwana yakija, wanasema ngoja, hapana, saa hizi mnasema uongo, haiwezekani. Wapendwa, ni lazima tujikane nafsi, kukubali Bwana atutengeneze.
Licha ya uwepo wa baridi kali na upepo mwanana, baadhi ya waumini wameonyesha utayari wa kukambika kisha kupokea mafundisho yaliyokusudiwa.
Chakwale ina sifa ya kuwa na baridi kali, na hapa napozungumza kuna baridi pia, lakini waumini wa kanisa la Waadventista Sabato mtaa huu wa Chakwale wameonyesha utayari wa kupokea mafundisho. Ndio maana ukitazama upande wangu wa kushoto na upande wangu wa kulia kuna mahema ambayo yametengenezwa maalum kwa ajili tu ya kujipumzisha katika nyakati za usiku. Hili ni jambo jema na ni jambo zuri na ni mfano pia kuigwa katika makanisa mengine. Licha ya kwamba Chakwale ni kuna baridi kali, lakini waumini wameonyesha utayari wa kulala katika eneo hili, lakini asubuhi wanapoamka wanapokea haya mafundisho.
Baridi ni kali, lakini na kaupepo, lakini watu hawakuacha vipindi, tulijumuika pamoja na tulifurahi sana. Na kikubwa zaidi ambacho kilinivutia, pasta wa mtaa huu, Pasta Baraka, kila siku asubuhi alfajiri, kwa sababu ya baridi kali, alikuwa anatuletea maji ya moto ya vuguvugu walau tunywe, maana kupasha matumbo kidogo kabla hatujaanza na mambo mengine yoyote.
Umbali kutoka kanisa moja hadi kanisa jingine unaambiwa ni kilomita za kutosha.
Lakini basi tunashukuru Mungu, hapa katikati ya makambi yetu tulikutana changamoto kadhaa ya mahudhurio, na hii inatokana na umbali inatokana na jiografia actually, jiografia ya mtaa wetu huu wa Chakwale, maana makanisa yetu yako mbali sana, kilomita nyingi sana, kanisa mpaka kanisa inakuchukua muda kidogo. Kwa hivyo basi, lakini washiriki tunamshukuru Mungu wamejitokeza kwa kiasi chake waliojitokeza, na kambi letu limekuwa la mguso pekee na wengi sana wamebarikiwa. Kambi letu lilikuwa na watu zaidi ya 300 na mtaa wetu pia una washiriki kama 300 hivi. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu Bwana amejitwalia roho tano, watu watano wamempokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wamebatizwa katika mikutano makini ya makambi kwa mwaka huu 2022.
Nimezungumza na mmoja wa wabatizwa anieleze ni sababu ipi iliyomsukuma akaamua kubatizwa.
Nilipata mafundisho ya Kisabato yakanivutia na nikaona kwamba kumbe ukweli wanaousema ina maana Sabato inafundisha ule ukweli wa Mungu. Kwa sababu nilikokuwa kwa warokore au Wapentekoste, sasa tumeiacha Biblia kuihubiri sana sana, kila mtu anavutia kwake na kitu anachohubiri haumtangazi Yesu Kristo, kwa sababu sasa tunashindwa kuelewa kwamba tumfuate nani, kwa sababu sasa kila kanisa linaposimama linatumia vitu vyake kimiujiza. Ndio maana hata watu wanashindwa kuokoka. Nimechukua tu maamuzi ya pekee mimi kwa ajili ya kujinasua nafsi yangu na kueleza tu, ndugu mtangazaji, hata Watanzania wote wanaonisikia, ninawaomba tu wakate shauri anayenisikia kama nilivyokata mimi shauri kufuata ile kweli iko wapi. Mimi nimeifuata kweli na nimesikia mafundisho mazuri sana ambayo yanaweza yakatuvusha katika safari hii ya kwenda mbinguni. Ndugu mtangazaji, nimepata vitu vingi sana katika kambi hili ambalo lilikuwa linaendelea hapa na linaisha leo. Vimenisaidia pakubwa sana na nimejifunza sana vitu vingi kupitia kambi hili. Inaonekana sasa, ina maana imani ya Kisabato, iko vizuri, inamtukuza Mungu wa kweli, ina maana inamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo tu ni washauri wa Tanzania wote waweze kuokoka, kuifuata imani ya kweli, wamfuate Mungu anapopatikana, wasidanganyike na manabii wa uongo wanaopotosha watu na watu kupata kupotea.
Bwana katutoa utumwani tukatumikie.
Tunahimizwa kuendelea kuiombea kazi ya Bwana katika nyakati zote, hasa maeneo yenye utume. Asante kwa kuwa nami, endelea kubarikiwa na Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa habari hizo. Na tukiendelea kusalia katika sikukuu za vibanda, waumini wa kanisa wameendelea kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo mikutano hii imeendelea kuwa sehemu ya baraka kwao. Lakini pia wahudumu wamepata nafasi ya kuzungumza na kueleza wao pia wanavyojisikia katika kuhudumu katikati ya kipindi hiki.
Binafsi ni kati ya watu ambao nimejifunza mengi ambayo ni baraka katika maisha yangu. Nashukuru kwamba kanisa lilikuwa na mpango mzuri wa kusisitizia juu ya shule ya Sabato, juu ya Roho Mtakatifu na juu ya uongozi kwa malezi ya washiriki. Hivyo naamini mpaka hapo kila mtu amebarikiwa na anaweza akasimama na kutetea mafundisho hayo ambayo tumekuwa tukijifunza kwa muda wa juma zima.
Nimebarikiwa kuwepo hapa, nimebarikiwa kuhudumiwa na Unabii Singers, mbarikiwe sana. Na mimi hapa Pastor, umebarikiwa kuwa na kwaya ambazo zina nguvu, na nimeona tu ninyi mnajali sherehe yenu.
Kambi la Salasala limefanikiwa. Ni kambi iliyokuwa na maandalizi mazuri. Mungu awabariki ya Bwana. Asanteni sana. Kama Bwana hataruhusu tukutane hapa, tukutane katika makao ya mbinguni. Na mdumu katika kutia nanga zenu kwa yeye aliyetuita katika wokovu mkubwa. Karibuni Yesu anarudi. Mtembee katika neema ya Kristo, katika ushindi baada ya ushindi mpaka atakapokuja kutuchukua.
Kwa pamoja tumekula na kunywa katika kisima cha uzima. Basi tunapoondoka tuende kwa nguvu za Mungu.
Ndivyo sikukuu hizi za vibanda zimeendelea kuwa baraka kwa makundi yote ndani ya kanisa. Na mtazamaji, taarifa hiyo inatupa nafasi ya kuelekea kivulini. Naam, chini ya kivuli juma hili tunaye Baraka George aliyefanya mazungumzo na mtoto Joyce. Ni nini wamezungumza? Hebu tujiunge nao kufahamu mengi zaidi.
Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Mbiu ya Kusini, karibu sana Kivulini. Mimi ninaitwa Baraka George. Naam, Kivulini leo inatoka katika eneo la Forest. Hapa nimekuja kuzungumza na mtoto mdogo ambaye anafahamika kwa jina la Joyce Geoffrey. Huyu ni mtoto kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Morogoro mjini. Ana sifa za kipekee. Moja ni ujasiri wa kuzungumza mbele za watu, lakini pia ana namna ya kufariji watu vizuri na watu wakamwelewa kwa uzuri zaidi. Na hii leo nimekuja kuzungumza naye nifahamu ilikuwaje akawa na ujasiri wa kuzungumza mbele za watu, lakini ilikuwaje akawa na uwezo wa kuwafariji watu.
Kwa majina naitwa Maria Kimolo, ni mama wa watoto watatu. Wa kwanza anaitwa Joyce, wa pili Justus na wa mwisho anaitwa Jaden.
Mimi ni mtoto wa kwanza katika familia yenye watoto watatu.
Sawa. Baba na mama ni Waadventista wa Sabato.
Ndiyo.
Sawa. Na sasa hivi tunapozungumza upo darasa la ngapi Joyce?
Nipo darasa la 6 katika shule ya Fransarian.
Joyce alizaliwa tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2010. Katika kukua kwake alikuwa ni mtoto ambaye toka akiwa mdogo ni mtoto ambaye alikuwa anampenda Mungu. Ilikuwa zikifika siku za kwenda kwenye ibada, siku hiyo akirudi anakuwa na furaha siku nzima. Yaani ni kitu cha tofauti toka akiwa mdogo.
Unapenda marafiki wa aina gani ukiwa shuleni?
Ninapenda marafiki ambao ni wa kweli kwangu, waaminifu na sio waongo kiukweli.
Joyce ni mtoto ambaye mwenye misimamo, lakini katika hiyo misimamo yake kuna muda mwingine inakuwa ni mizuri na kuna muda mwingine inakuwa ni mibaya.
Sawa. Na tunaona una ujasiri wa kuzungumza mbele za watu. Unazungumza vizuri na watu pia wanakuelewa vizuri. Pengine unaweza ukatueleza wewe ujasiri ilikuwaje ukaupata ukawa huna hofu ya kuzungumza mbele za watu?
Ujasiri huo ni kwa pamoja, ujasiri huo nimeupata kutoka kwa Mungu na ni matokeo ya sapoti ya familia yangu ikiwemo mama, dada yangu, baba yangu na wadogo zangu.
Wao wanakusupport katika kitu gani?
Kwa mfano nikiwa na kariri program wananisaidia kunisikiliza na kunipatia ujasiri ambao unaweza kuongelea mbele za watu, na pamoja ninamwomba Mungu kabla sijafanya hiyo kazi.
Ukiwa nyumbani mara nyingi huwa una muda wako mwingi huwa unatumia kufanya nini?
Muda mwingi natumia kusoma na pia inabidi nitenge muda kidogo wa kupata maombi au kusoma Biblia.
Kanisani huwa unafanya nini?
Kanisani kuna mambo mengi tunayofanya, tuna kipindi cha shule ya Sabato, kipindi cha lesoni na kipindi cha ibada kuu.
Okay, sawa. Na mara nyingi tunaona wazazi wakiwaleta watoto wao kanisani na huwa mara nyingi huwa wanafundisha vitu vingi sana. Pengine wewe ni kitu gani ambacho uliwahi kufundishwa na mzazi wako ukasema hichi kitu sitoweza kukisahau katika maisha yangu hata nikiwa mkubwa?
Kitu ambacho nilifundishwa na wazazi wangu nikiwa mkweli na mwaminifu katika maisha yote nitakapoishi. Ninapoishi na watu natakiwa kuwa mwaminifu, mkweli, nikiwatii na kuwapenda.
Sawa. Tumeona watoto wengi wakiwa ni wadogo wanakuwa ni watoto wema na wazuri, lakini wakiwa wakubwa kidogo wanabadilika, wanakuwa ni wabaya. Wewe kama mtoto mdogo, kama uliyefundishwa vizuri na maadili mazuri ya Kikristo, umejipangaje kuhakikisha malezi uliyopatiwa basi unakuwa nayo hata ukiwa mkubwa?
Ndiyo, nimehakikisha kwamba yote niliyofundishwa na wazazi wangu ninayazingatia ninapokuwa mkubwa ili nikawe mtoto wa tofauti kabisa.
Kwa mara ya kwanza alipewa kusema nchi za mbali akiwa mtoto mdogo kabisa, akiwa na miaka 4. Aliweza kukariri vizuri kitabu cha nchi za mbali na akasema kwa namna ambayo sikuitegemea. Kwa kweli nilitoka na machozi ya furaha na nikamtia moyo, nikamwambia mwanangu, unaweza, hata siku nyingine ukipewa nafasi fanya kama ulivyofanya. Na hiyo nahisi imechangia yeye kuwa hivi alivyo.
Kijana huyu alitamani sana kuwa na simu ya mkononi, lakini hakuwa na pesa ya kutosha kwa ajili ya kununua simu hiyo. Baba yake alimwambia, Ruan, kwa nini usiuze vitabu vyako vya shuleni? Ruan alitabasamu kwa kulalamika, lakini baba yake aliona mwanaye anavyosikitika. Akamjibu na kumwambia, kwa nini usijiunge na kuuza vitabu na wainjilisti?
Ukiwa nyumbani wazazi wanakuambia nini mara baada ya kuperform au mara baada ya kutoa kuhudumu katika kanisa?
Wananipongeza na wakati wengine wananipa zawadi.
Zawadi gani hiyo, tudokeze kidogo?
Wanaweza kuninunulia magauni, viatu, vitabu vya shule au peni nyingine mpya.
Wewe unajisikiaje ukifanyiwa hivyo?
Najisikia vizuri na ndivyo wanavyonipa hamasa ya mimi kuendelea kufanya hiyo kazi.
Akipewa kama kazi ya kufanya, kama kuna programu amepewa, huwa tunajitahidi kabla ya yeye kusimama mbele ya watu kama familia tunahakikisha kwamba anakisema mbele yetu. Panapokuwa na marekebisho tunamrekebisha, alafu anakwenda kufanya vizuri zaidi.
Joyce, siku moja unatamani kuwa nani katika maisha yako?
Siku moja ninatamani kuwa daktari ili niwasaidie watu wengine
Sawa, umejihakikishaje basi unatimiza ndoto zako?
kwa kusoma sana, kwa kumwomba Mungu na kufuata ushauri wa wazazi wangu.
Leo ukapatia nafasi ya kuzungumza na mtoto mwenzako, kitu gani ambacho unatamani uzungumza naye kuhusu namna ya kuzungumza mbele za watu na ule ujasiri pasipo kuogopa kitu chochote? Kipi ambacho unadhani ukimwambia huyo mtoto ambaye anatazama hivi sasa kinaweza kikamsaidia naye akawa jasiri akazungumza mbele za watu na watu pia wakamuelewa?
Cha kwanza ni kumwomba Mungu na kufanya mazoezi ya mara kwa mara, kusimama mbele za watu. Hata akipewa program ndogo hataki kuonyesha kwamba siwezi au nakata tamaa kupitia hiko kitu. Anatakiwa kusonga mbele, na wazazi nao wanatakiwa waonyeshe sapoti kubwa kwa watoto wao ili wajisikie amani pale wanapokuwa wanafanya hizo program.
Tusiache kuwaombea watoto wetu, lakini pia tuwaamini kwamba wanaweza. Wakipewa nafasi tuwaachie wafanye kama wao. Tusiwe wazazi wa kuwakatisha tamaa.
Wazazi napo wanachangia katika hii ujasiri wa kusema mbele za watu. Wazazi wanapokuwa wanakuhamasisha ya kwamba unaweza na hawakukatishi tamaa, hivyo ndivyo inavyokusaidia na wewe unapata ujasiri wa kusema vitu mbele za watu.
Sawa Joyce, nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Mungu akubariki na nikutakia wakati mwema.
Amina.
Na mtazamaji, bila shaka umeweza kumsikia kwa uzuri kabisa Joyce Geoffrey. Huyo ni mtoto kutoka kanisa la Morogoro mjini. Hapa ni nyumbani kwake. Leo nimeamua kuja kumtembelea ili anieleze tu machache namna gani ambavyo ameweza kuwa jasiri, lakini kuna vingi ambavyo ametueleza. Bila shaka umeweza kumsikia kwa uzuri. Mimi sina la ziada, asante kwa kuitazama Kivulini. Endelea kubarikiwa na Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa habari hizo za Kivulini, na hongera pia kwako mtoto Joyce pamoja na wazazi kwa uwezo huo mzuri ambao mmeendelea kuujenga kwake. Na mtazamaji, hivi sasa tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji, na tutakuwa naye mchungaji Maki wa Marekana ambaye ni mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Idara ya muziki wa Kiadventista katika Kanisa la Waadventista wa Sabato Union ya Kusini mwa Tanzania inakuletea mafunzo ya muziki wa Kiadventista, kozi itakayoanza tarehe 15 mwezi wa 8 na kuishia tarehe 10 mwezi wa 9.
Walengwa ni wachungaji wa mitaa, wazee wa makanisa, waimbaji, waimbishaji, wapiga vyombo vya mziki na wote wenye hamu ya kumwimbia Mungu kwa ubora na uzuri.
Ada ni shilingi 300,000 tu na malazi ni 40,000. Pia chakula ni cha kujitegemea. Kuna hostel na kantini zenye vyakula bora, safi na vya bei nafuu.
Wote mnakaribishwa.
Yani kamguu tu kameenda na, yani anafanya tu hivi tayari yuko barabarani. Hey, saidia wewe nani? Masikini baba, unaona. Nina mshiriki wangu mmoja alikuwa na ulemavu wa mguu pale Dar es Salaam, tajiri mmoja. Yuko kwenye gari hivi. Yeye anaenda kwa magongo, lakini tajiri. Sasa kuna mtu mmoja mguu mmoja tu ni mdogo, lakini anatembea bila nini? Yuko tu hapa asema baba saidia. Mwisho akashusha kioo.
Kwa nini wewe unaombaomba? Ni masikini baba, unaona mguu mdogo. Sasa kwa sababu jamu ilikuwa kubwa, yeye akashuka. Akashuka kwenye gari. Alipoanza kutembea ana magongo, miguu yote haina kitu. Sasa niambie, nani mlemavu hapa? Asema pumbavu wewe, ulemavu wako hauko kwenye mguu, uko kwenye kichwa. Chukua 10,000 hapa, mjinga wewe. Ulemavu nao usema ambao ni mtu ambao amelemaa kichwa. Sasa utamfanyaje? Ndio maana Biblia inasema masikini hawataisha kwenye nini? Ndio hao. Lakini eti huna vidole, huna mguu. Dunia ina matajiri hawana mikono, hawana nini? Hawana miguu. Na hawajaiba. Nimeona watu wanaandikia ulimi, kompyuta anachapia ulimi. Wewe hatuwezi kuona aibu. Vidole 10 vya mikono, 10 vya miguu, macho mawili, masikio mawili, kila kitu ni kizima. Halafu utamwambia nini Mungu? Na kuulizeni, unamwambia nini Mungu? Kuna majanga yanaweza kuleta umasikini, majanga kama vile vita kule Ukraine. Tulikutana na watu kule General Conference Marekani, mmoja tunashare naye anasema nimepoteza nyumba zangu zote zimeanguka na mabomu. Have nothing. Kuna matetemeko, kuna majanga mengine ya asili, mafuriko na kadhalika. Ukame sio janga sana duniani, hasa kwenye nchi kama zetu hivi. Ukame si ni kuleta maji yako Victoria hapo na kuyaleta shambani. Hiyo ni akili tu. Nataka mwende, muda wangu umeisha na ninasikitika umeisha. Kinacholaumiwa kuhusiana na mali ni hiki. Moja, usipende mali kuliko Mungu aliyekupa mali. Usipende, andika hiyo, usipende mali kuliko Mungu. Namba 2, usitumie mali kwa anasa kinyume na mapenzi ya Mungu. Amen. Usipende mali kuliko aliyekupa Mungu. Namba 2, usitumie kwa kiburi, kwa anasa kuliko mapenzi ya Mungu. Kinacholaumiwa ni kingine, kupata mali kwa njia zisizo halali, kuiba kwenye shirika, kuiba kwenye serikali, kuiba popote, kudhulumu watu wengine. Hicho ndicho kinachokatazwa na Biblia. Yeremia 17 fungu la 11. Ninapoenda kuhitimisha, ndugu msikilizaji na mtazamaji na mtu wa Kisesa, na kuomba radhi sana kwa kuchukua muda wako mwingi, lakini hili ni lazima likemewe. Yeremia 17 fungu la 11 anasema, kama kware akusanyaye makinda asiyoyazaa, ndivyo alivyo mtu ajipatiaye mali wala si kwa haki. Katikati ya siku zake zitaachana naye, na mwisho wake atakuwa mpumbavu. Mtu anayepata mali kwa njia zisizo halali, kudhulumu wengine, kuiba serikalini, kuibia kokote, anajenga nyumba kubwa lakini ya kuiba, anafanya chochote lakini njia isiyo halali. Hiyo hela inafanana na kwale anayekusanya makinda ya kunguru. Katikati ya maisha yake zitaachana naye, na mwisho atakuwa mpumbavu. Ninawaomba Waadventista, fanyeni kazi mpate mali kwa halali pali shambani. Amen.
Naam, tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na sasa ni kualike mtazamaji kusikiliza maneno ya neema yanayotoka katika chaneli ya WhatsApp ya Adventist Review Ministries na kurekodiwa na studio za Rock FM, lakini kusoma kwetu na mtangazaji wetu Hamisi Mohamed.
Zungumza nami kimya kimya. Sauti kali ya mlio wa tahadhari iliyotoka kwenye pembe ilisikika pembezoni mwa mji, ikiwaonya maelfu ya watu waliovurugika. Matangazo ya televisheni yanapamba moto kwa sauti, yakijaribu kutangaza sabuni ya vyombo katika fikra zetu. Katika ujirani, kumerindima kwa kelele za muziki wa sherehe inayoendelea hadi usiku wa manane. Je, hakuna anayeelewa kwamba kimya pia kinaweza kuteka mioyo yetu? Mungu anaelewa. Kwa kila sauti inayovumishwa kuelekea katika nafsi, yeye anazungumza kwa sauti ndogo ya utulivu. Wafalme wa Kwanza 19 fungu la 12. Wakati dunia yote inadai kitendo kwa kelele kuwa nunua hiki, chagua kile, mpigie kura fulani, Bwana anatualika kwa maneno yake ya neema akisema kuwa haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zitakapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Isaya 1 fungu la 18. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo 11 fungu la 28. Neema ni mwaliko wa Mungu wa kunong'oneza, ukitukaribisha katika amani tunayohitaji sana. Jiandae kuwa kimya na mwenye furaha kuliko ulivyokuwa, na udumu katika neema.
Na mtazamaji, tunaamini umebarikiwa na maneno ya neema kutoka kwa chaneli yetu ya Adventist Review Ministries, chaneli ambayo inakuletea visa mbalimbali vinavyobadili maisha, habari zilizotakiwa katika imani, taarifa za mtindo wa maisha wenye afya na makala zinazofanya Biblia ieleweke kwa uzuri. Na yote haya ni kutoka katika toleo la Kiswahili la gazeti la Adventista wa Sabato duniani, likiwa na waandishi kutoka Afrika Mashariki na duniani kote. Waweza kusoma gazeti hili kila mwezi, lakini pia kushiriki na rafiki zako kwa kufurahia maneno ya neema ya kila juma. Lakini pia waweza kujiunga na channel hii kupitia kwenye moja ya chaguzi zifuatazo. Kwanza, soma gazeti la Adventista wa Sabato ulimwenguni na shiriki channel hii ya WhatsApp na marafiki zako. Lakini tatu, shiriki maneno ya neema ya kila juma, somo la maombi la dakika 2. Na nne, waweza kutumia ujumbe. Na tano, pata mawasiliano yetu mahususi. Naam, asante sana Hamis Balozi kwa habari hizo za maneno ya neema. Na tumerejea mtazamaji, na tunazidi kusonga mbele, na nikushukuru sana kwa kuendelea kuitazama Mbiu ya Kusini. Lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe kwa uchache yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Wito umetolewa kwa waumini wa kanisa kufanya kazi kwa bidii ili kusogeza kazi ya Mungu mbele. Waumini wa kanisa waaswa kujifunza masomo ya AMR ili kufikia jamii ya Kiislamu. Katika habari za kimataifa, zaidi ya watu 27,000 wabatizwa kwa mikutano ya mtandaoni nchini Mexico. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya watoto Morogoro mjini yatoa santuri muonekano. Naam, tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Zaidi ya watu 27,000 hivi karibuni wamejiunga na kanisa la Adventista wa Sabato nchini Mexico kufuatia mikutano ya kiinjilisti iliyofanywa kwa njia ya mtandao. Tunaungana na Naetwe Kimweri Kanana aliyetuandalia taarifa zaidi.
More than 27,000 new believers recently joined the Seventh-day
Zaidi ya watu 27,000 wamempokea Kristo na kujiunga na kanisa la Adventista wa Sabato huko nchini Mexico kufuatia mkutano wa hadhara ambao pia ulirushwa kwa njia ya mtandao kwa nchi nzima, ikiwa ni sehemu ya ufanyaji wa kampeni za uinjilisti. Waratibu wa mkutano huo waliunganisha maelfu ya watu ambao ni waumini wa kanisa kwa kusambaza ujumbe wa matumaini na wokovu kupitia Kristo katika miji yao, jamii zao na katika majukwaa ya mitandao ya kijamii. Katika mitandao ya kijamii, mkutano uliwavuta na kufuatiliwa na zaidi ya watu milioni 2, ambapo ilipelekea matokeo ya watu zaidi ya 5,000 kubatizwa katika makanisa makubwa matano nchini Mexico katika siku ya kufungwa kwa mikutano hiyo. Mkutano huo ambao ulidumu kwa siku 8 ulifanyika kwa kutumia njia mchanganyiko za uandaaji na uwasilishaji, ambapo watu 500 walifuatilia mkutano huo kila mmoja kwa wakati wake katika maeneo ya Julio Lozada huko Puebla, Mexico, huku wengine zaidi ya 1,000 wakifuatilia kila siku jioni katika lisali moja la masomo hayo.
Asante sana naitwa Kimweri Kanana kwa habari za kimataifa. Na hivyo basi mtazamaji, tunapata nafasi ya kutazama habari za muziki na maburudisho. Na juma hili tunakuletea kwaya ya watoto ya Morogoro mjini ambayo hivi karibuni imetoa wimbo wao kupitia Santuri Muonekano. Na hivyo basi tupate taarifa zaidi.
Watoto, vijana na watu wazima wote tumeitwa shambani na mavuno shambani yamekomaa na mavuno shambani yamekomaa. Shangwe, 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 shangwe zitasikika wakiyaleta mavuno na kuyaweka ghalani. Na ye mwenye shamba akipokea mavuno na kuyaweka ghalani, akipongeza waliopanda na wote waliovuna, akiwalipa ujira. Wavuni watafurahi kuleta mavuno, na Yesu atafurahi akiyapokea. Wavuni watafurahi kuleta mavuno, na Yesu atafurahi akiyapokea. Mavuno ni wote wa kazi wa dunia wote, twende tuwaite Yesu ametutuma tukahubiri. Yesu ametutuma tukahubiri. Shangwe, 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 shangwe zitasikika wakiyaleta mavuno na kuyaweka ghalani. Na ye mwenye shamba akipokea mavuno na kuyaweka ghalani, akipongeza waliopanda na Wote waliovuna akiwalipa ujira. Wavuni watafurahi kuleta mavuno, na Yesu atafurahi akiyapokea. Wavuni watafurahi kuleta mavuno, na Yesu atafurahi akiyapokea.
Shangwe, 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 shangwe.
Shangwe, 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 shangwe zitasikika wakiyaleta mavuno na kuyaweka ghalani.
Na ye.
Na ye mwenye shamba akipokea mavuno na kuyaweka ghalani, akipongeza waliopanda na wote waliovuna, akiwalipa ujira. Wavuni watafurahi kuleta mavuno, na Yesu atafurahi akiyapokea. Wavuni watafurahi kuleta mavuno, na Yesu atafurahi akiyapokea.
Na hongereni sana watoto pamoja na walimu kwa kazi nzuri, lakini pia mtazamaji, tunakukaribisha kupata huduma hii. Kwaya hii imerekodiwa, ni moja ya kazi ambazo zimefanywa na Hope Media STU kupitia kitengo chake cha STU Event Solution. Wewe pia waweza kuwa sehemu ya kufikiwa na huduma hii katika nyimbo, kurekodi nyimbo, lakini pia huduma mbalimbali za makambi. Na hivyo basi kutupata waweza kupiga namba ya simu hiyo inayoonekana hapo kwenye runinga yako. Tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, na mtazamaji, kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na mtazamaji, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tuliyoitazama. Lakini maoni yake Rachel Mkama kutoka Mwanza pia anasema hebu tuyashike na tuyafanyie kazi tunayojifunza, na Roho wa Mungu atatusaidia kuyashinda yote. Lakini maoni ya Hezron Paulo wa Kasulu, Kigoma, yeye anasema washiriki baadhi baada ya ibada kuisha wanaenda kufanya anasa kwenye baa kama inavyoonyesha kwenye picha hiyo. Hebu tuache anasa za dunia hii ambazo zinapita kwa muda tu, bali tuabudu kwa kicho, roho na kweli. Nawe pia mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Hivyo basi kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya timu nzima ya Hope Media STU na wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi. Ni mashairi yake haya Mchungaji Christopher Mwashinga yanayoletwa kwetu na Mchungaji Mbuti Kusekwa. Kwa heri na Bwana akubariki. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika wasaa wa Mbiu ya Kusini.
Maharusi wapendeza, ona walivyotulia, Mioyo inacheza cheza, harusi twafurahia. Wapongeze ukiweza, huku ukishangilia. Maharusi wetu leo, pongezi twawapatia. Pongezi twawapatia, siku yenu kufikia, furaha kupindukia, kwetu tulohudhuria. Ona watu pia waimbavyo kwa hisia. Maharusi wetu leo, pongezi twawapatia. Ndoa jambo takatifu, ni bora kuzingatia. Mungu wetu mtukufu, heshima kumpatia. Kila siku kumsifu, magoti kumpigia. Maharusi wetu leo, pongezi twawapatia. Mume usiwe mbabe, ndoa utainunia. Mke wako umbebe, faraja kumpatia. Ndipo utapata shibe na ndoa kufurahia. Maharusi wetu leo, pongezi twawapatia. Mke usiwe mmame, ndoa utaijutia. Ukiuzima umeme, giza litakuzukia. Jitahidi wako mume, furaha kumpatia. Maharusi wetu leo, pongezi twawapatia. Iweni waadilifu katika hii dunia, moyo wa uadilifu utawale zenu nia. Maisha mema marefu Mungu atawajalia. Maharusi wetu leo, pongezi twawapatia. Wa kiume na wa kike watoto wenu jalia, mikononi muwashike Mungu kumshukuria. Pendo lenu lisikike kila kona ya dunia. Maharusi wetu leo, pongezi twawapatia. Kwa furaha enendeni ndoa kufurahia. Sisi twawaombeeni mema tunawatakia. Tunasema hongereni, mambo yameshatimia. Maharusi wetu leo, pongezi twawapatia. Popote maharusi mlipo, pongezi tunawapatia, na Bwana awabariki sana.